إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. يقول عز وجل: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. Watukufu wa Islam, baada ya utangulizi huu na sala na salamu kwa kipenzi cha umma Muhammad ibn Abdullah na ali zake na masahaba zake, katika Ijumaa ya leo tutataja yanayofungamana na Ramadhan kati ya yale ambayo watu wameyazua na kufuata. Ziko sababu nyingi za kupatikana bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ziko sababu nyingi zinazopelekea kuenea kwa hizo bid'a. Miongoni mwa hizo sababu za kuenea bid'a na uzushi ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kunyamaza wanazuoni na walinganizi na walimu na wanafunzi kuzitaja bid'a au kuyataja yaliyoingizwa katika dini na hayapo katika dini. Watu wakayazoea yakahesabika ni katika dini, nayo si katika dini. Na jukumu la wanazuoni, maulama, walinganizi, walimu na wanafunzi ni kuisema haki na kuikemea batil na bid'a. Allah Ta'ala anasema: wakadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilul mujrimin. Na hivyo ndivyo ambavyo tunazipambanua aya ili iweze kubainika njia ya waovu, kama alivyosema al-Hafidh, waliyadhhara tariqul mujrimin almukhalifina lirrusul. Tunaipambanua haki ili ibainike njia ya waovu wenye kuwa khalifu mitume. Na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu siku moja aliwaambia masahaba, laula ayatun fi kitabillah ma haddathtu ahadan bihadithin, lau si aya ndani ya kitabu cha Allah Ta'ala nisingemhadithia yoyote hadithi yoyote ile. Qala Urwa, al-aya qawluhu ta'ala innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Yaqulu azza wa jalla ya ahla al-kitab lima talbisuna al-haqqa bil-batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Anasema Allah Ta'ala akiwaambia waliopewa kitabu al-Yahudi wa Nasara, lakini ni khitab, ni maneno yanaelekezwa kwa umma mzima mpaka na Waislamu. Enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnaichanganya haki na batil, mkaificha haki na nyinyi mwajua? Al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani katika tafsiri yake anasema walabsu al-haqqi bil-batil ala thalathati awjuhin, kuichanganya haki na batil ina sura tatu. Akaitaja sura ya tatu akasema alla yumayyiza ahaduhuma anil akhari ma'a al-imkan. Miongoni mwa sura za kuichanganya haki na batil na kuificha haki ni kuto kuibainisha mojawapo na kuitofautisha mojawapo na nyingine, pamoja na kuwepo uwezekano wa kufanya hivyo. Panapokuwa kuna mambo yameingizwa katika dini yakahesabika ni katika dini yakanyamaziwa, jambo hilo ni moja ya kuichanganya haki na batil na kuificha haki. Ndio maana Asidi katika tafsiri yake akawa anaeleza madhara ya wanazuoni kuinyamazia batil, kuzinyamazia bid'a, watu wakajizoea, mpaka alipofika mahala akasema wal maqsudu min ahli alilmi ay yudhhiru linnas alhaq wa yulinu bih. Na makusudio kwa maulama, watu wa ilmu, walinganizi, mashekhe na walimu, ni waitangaze haki, waidhihirishe haki na waitangaze. Wa ayumayizu alhaqa min albatil, na waitofautishe haki na batil. Wayudhhiru alkhabitha min at-tayyib, na jukumu la wanazuoni, mashekhe na maulama na wanafunzi ni kuidhihirisha au kuyadhihirisha yaliyokuwa mabaya kutokana na yale ambayo ni ya sawa, yale mazuri. Walhalala walharam, na kuitofautisha halali na haram. Walaqaid as-sahiha min alaqaidi alfasida, na waweza kuwatofautishia watu itikadi sahihi na itikadi ambazo sio sahihi, ni mbovu. Liyahtadi almuhtadun, ili waongoke waliowafikishwa na Allah Taala. Wayarji'a adh-dhallun, na ili warejee waliokuwa wamepotea. Wataquma alhujjatu ala almuanidin, na ili iwe imesimama hujja juu ya wale waliofanya inadi. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Al-aya. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yameingizwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ni baadhi ya ahadith ambazo ni dhaifa, sio sahihi, zikitajwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Bali misikiti mikubwa ambayo watu wanaitambua, ukifika utakuta zatajwa hizo ahadithi, kama vile hadithi ambayo inasema man taqarraba fihi ay fi Ramadhan bi khaslatin min alkhair kana kaman adda fariidha, wa man adda faridatan fihi kana kaman adda 70 faridatan fima siwahu. Hadithi inayosema kwamba atakayefanya kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani, kheri yoyote ile katika kheri za kujitolea, basi atakuwa ni mithili, ni mfano wa yule ambaye amefanya faradhi katika kinyume chake. Kwa maana ya kwamba wakawa wanasema kuitafsiri hadithi hii, atakayesali sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawa na amesali faradhi, malipo yake. Na baadhi ya mambo, atakayetoa sadaka ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ni sawa na ambaye ametoa zaka. Ijapokuwa mwezi wa Ramadhani una fadhail, una fadhila mbalimbali kubwa tu, lakini haina maana kwamba tuzitaje ahadithi ambazo ni dhaifu kwa ajili ya kutukuza mwezi huu, au tukazisamehe ahadithi ambazo hakuzisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi za uongo, kwa sababu ya kuheshimisha na kutukuza mwezi huu. Hadithi hii wanaitaja baadhi ya mashehe hasa hasa kwa lengo la kuchukua sadaka za Waislamu. Na hadithi hii ameitaja Ibn Khuzaima na Al-Amili katika Al-Amal, lakini Ibn Khuzaima alipotaja hadithi hii akamtaja bwana mmoja anaitwa Ali bin Zaid bin Jud'an, ambaye yeye ameichukua kwa Said ibn Musayyab kutoka Salman al-Farisi, akasema wa Ali bin Zaid la ahtaju bihi lisu'i hifdhihi, Ali bin Zaid sikubali habari yake kwa sababu ya kuwa hifdhi yake ni mbovu, na kuwa msimuliaji hifdhi yake ni mbovu ni moja ya vitu vinavyojeruhi hadithi ikawa sio sahihi. Na ndio maana akaweka mlango alipotaja hadithi, babu fadhailu shahri Ramadhan in sahha al-khabar, mlango wa kutaja fadhila za mwezi wa Ramadhani kama hii habari itakuwa ni sahihi. Lakini yeye mwenyewe amekata kwamba habari hii sio sahihi. Kisali misikiti mikubwa mikubwa utasikia watu wakisema hadithi hii, hasa wanapotaka kukusanya sadaka za Waislamu. Miongoni mwa hizo hadithi ambazo ni dhaifa ni hadithi inayosema Ramadhanu awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar, kwamba Ramadhani mwanzoni mwake ni kumi la kwanza ni kumi la rahma, na kumi la katikati la maghfira, na kumi la mwisho ni la kuachwa huru na moto. Hii hadithi nayo pia ni dhaifu, ijapokuwa ni muntashira, imeenea na wakiitaja masheikh mbalimbali. Al-Allama Al-Albani ameitaja katika silsila dhaifa na akaeleza udhaifu wake na njia yake kwamba imepita kwa Salam ibn Sawar na habari zake ni dhaifu. Bali Ramadhani yote, makumi yote ni makumi ya rahma, ni makumi ya msamaha na kuachwa huru na moto. Na hadithi hii siyo sahihi ya yagawa makumi haya, ni hadithi dhaifu. Na ndio maana Al-Uqayli katika Dhuafa akasema hadha al-khabar la asla lahu, khabari hii haina asli sahihi. Ramadhani yote ni rahma, Ramadhani yote ni ya kusamehewa, Ramadhani yote ni ya kuachwa huru na moto. Lakini pia watukufu wa Islam, ziko bid'a mbalimbali zimeingizwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na hizo bid'a zinatajwa na Waislamu, mashekhe misikitini. Lakini sisi tunao vitabu, maulama wamefanya kazi kubwa ya kuorodhesha ahadithi mbalimbali zilizosihi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunazo sahiha, tunazo sunan, tunazo masanid, musannafat, maajim. Vitabu vyote hivi ni neema kwa Waislamu. Linapotajwa jambo linatakana turudi katika vitabu hivi, na tunawaambia wale ambao wanayataja haya ambayo tutayataja na mengine kwamba baina yetu sisi na nyinyi ni vitabu, kati yetu sisi na nyinyi ni vitabu. Haya mnayoyataja yako wapi? Tunao vitabu siha, tunazo sunan, jawami, masanid, musannafat, maajim. Hebu tuonesheni haya yalifanywa na nani, ima Mtume sallallahu au masahaba. Wallahu ta'ala ala wa alam. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kathira. Miongoni mwa hizo bid'a ni kuwatamkisha watu nia ya kuamka na somo ya Ramadhani. Miongoni mwa hizo bid'a ni nyiradi, bali tunaweza tukasema nyimbo zinazoimbwa kati ya idadi ya rakaa za tarawih. Manake ni nyimbo. Sasa ukitizama hata misikiti mikubwa ambayo inajulikana, utawaona wakiimba kati ya idadi za rakaa za tarawih. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiimba akizitaja hizo nyiradi? Manake leo imekuwa ni vurugu na kelele ndani ya misikiti. Je, masahaba radhiyallahu ta'ala anhu imenukuliwa kutoka kwao wakifanya hivyo? Law kana khairan lasabaquna ilayhi, hakika lao ingekuwa ni khairi wangetutangulia juu ya hili. Miongoni mwa hizo bid'a ni bid'a ya tashif, bid'a ya kutangaza juu ya wakati wa kula daku nje na adhana ya kwanza kabla ya alfajiri, au kwa kusoma ayat zinazotaja somo ya Ramadhani, au kwa kuimba kasida na kupiga dufu kuwatangazia watu wakati wa kula daku, au kwa kugonga milango. Na sitofahamu hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ni kama alivyosema, fa inna bilalan yu'adhdhinu fil layl fakulu washrabu hatta yu'adhdhina bin Umm Maktum, fa inna bilalan yu'adhdhinu bil layl liyuqidha naimakum. Bilali anaadhini usiku, endeleeni kula na kunywa mpaka aadhini bin Ummi Maktum, kwa sababu Bilali anaadhini ili awaamshe waliolala, wale daku na mfano wake, na wafanye ibada na mengine. Fastabdala an-nasu as-sunnata bil bid'ah. Sasa maajabu ni watu wakabadilisha sunna kwa bid'a. Miongoni mwa hizo bid'a na yaliyoingizwa ndani ya Ramadhani na hayapo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu kujizuia na kula kabla ya adhana ya alfajiri kwa kitambo, ima cha theluthi ya saa, au mashekhe na maimamu kuadhini kabla ya alfajiri kwa wakati, kwa lengo la kuwazuia watu wasije labda wakala na wakati ushaingia. Na hali ya kuwa Allah Ta'ala anatangaza akisema, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, endeleeni kula na kunywa mpaka utoke mstari mweupe, yani mpaka alfajiri iingie, endeleeni kula na kunywa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam Katika hadithi tuliyoitaja ya Abu Huraira akisema, fa inna Bilalan yu'adhinu bil-layli fakulu washrabu hatta yu'adhina bin Ummi Maktum, hatta lilghaya, endeleeni kula na kunywa mpaka adhini bin Ummi Maktum. Sasa hili la maimamu kuadhini adhana ya alfajiri kabla ya wakati wake kwa kitambo kidogo, ima thuluthu saa, kwa lengo la kuwazuia watu ihtiyatan, la shakka ni katika bid'a, katika kukhalifu mafunzo ya Allah Taala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alivyokuwa yeye akifanya. Bali yeye amesema, idha samia ahadukum an-nidaa, atakaposikia mmoja wenu adhana, wal ina'u fi yadihi, na chombo cha chakula au cha kinywaji kipo kwenye mkono wake, fala yadhahu hatta yaqdi minhu hajatahu, rawahu Ahmad, asikiweke mpaka akidhi haja yake, hitajio lake. Hadithi hii ameitaja Ahmad na akaisahihisha Al-Albani katika sahiha. Ndio maana Ibn Hajar katika Fath al-Bari anasema, wa min al-bid'a al-munkara iqa'u al-adhan ath-thani qabla al-fajr bi thuluth as-sa'a wa itfa'i al-masabih. Na miongoni mwa bid'a mbovu ndani ya Ramadhani ni kuitoa adhana ya alfajiri kabla ya wakati kwa kitambo cha theluthi ya saa na kuzima taa. Ni miongoni mwa bid'a mbovu ndani ya Ramadhani. Miongoni mwa bid'a ndani ya Ramadhani, ayu almuslimun, ni bid'a ya watu kukusanyika kuhitimisha Qur'an. Wakajikusanya ili wahitimishe Qur'an na kuzikusanya ayati zinazotaja sijida ndani yake, wakawa wanasujudu. Bid'a hii ameitaja Ibn Hajj katika Madkhal na Abu Shama katika Al-Ba'ith kwamba ni miongoni mwa bid'a munkara mbovu ndani ya Ramadhani. Miongoni mwa bid'a ndani ya Ramadhani, ayu almuslimun, wida'u Ramadhan, ni nyimbo za kuiaga Ramadhani, hasa hasa zinapobaki siku tano, watu wakawa wanaimba nyimbo za kuiaga Ramadhani. Hili hakulifanya Mtume wala masahaba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Miongoni mwa hizo bid'a ni watu kuendelea miaka yote wakiifunga Ramadhani 30 yauman, masiku 30, biduni nadharin ila al-ahilla, pasina kutizama miandamo. Al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala ameeleza kwamba miongoni mwa bid'a ni watu miaka yote kwa wanafunga Ramadhani 30, wao hawatizami mwandamo, miaka yote wao wanafunga 30 tu. Na hali kwa Ramadhani inaweza ikatokea kama ilivyo miezi ya Kiislamu 30 au 29. Akasema, faman fa'ala dhalika faqad khalafa as-sunna wal ijma', atakayefanya hivyo kwa kuendelea hivyo, huyo atakuwa amekhalifu sunna na makubaliano na itifaki ya maulama. Wabtada fi dini llahi ma lam ya'dhan bihi Allah, na atakuwa amezua ndani ya dini ya Allah mambo ambayo hakuyaidhinisha Allah Taala. Yako mengi pia yameanzishwa na kuzushwa ndani ya miezi hii au mwezi wa Ramadhan, lakini yanatosha haya. Lengo ni kuwabainisha watu ili wasibaki wamezoea mambo haya, baadaye wakahesabu ni katika dini, kumbe si katika dini. Walhamdulillahi rabbil alamin.